Karibu Tuzo Online.
Naam, kuendelea na maandalizi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau Ligi ya Mabingwa barani Afrika pamoja na Kombe la Shirikisho kwa hapa Tanzania, lile Azam Sports Federation Cup. Yanga leo hii imeendelea kupata mechi za kirafiki na jioni hii imefanikiwa kupata ushindi mwembamba dhidi ya Pan African. Bao la kipindi cha kwanza la mshambuliaji Fiston Mayele limetosha kuihakikishia Yanga ushindi huo katika mchezo wao wa pili wa kujipima nguvu tangu wakutane na Zanaco ya Zambia, mechi ambayo ilichezwa kilele cha wiki ya Mwananchi ambapo Yanga iliweza kupoteza kwa mabao 2-1. Mayele alifunga bao hilo kwa ufundi akimnyanyulia kipa wa Pan Africa aliyetoka kuja kuzuia shambulizi hilo lililotokana na mpira mrefu wa beki wa Yanga. Bao hilo la Mayele linakuwa la pili katika mechi ya pili mfululizo akitangulia kufunga bao moja wakati Yanga ikishinda mabao 3-1 dhidi ya Friends Rangers, huku mshambuliaji Heritier Makambo hakuwa na bahati ya kufunga baada ya kuingia kipindi cha pili kufuatia kupoteza nafasi ya wazi ambapo shuti lake liliweza kugonga mwamba. Yanga bado inaendelea kucheza mechi za kirafiki sambamba na mazoezi kwa lengo la kujiweka tayari kabla ya kukutana na Rivers United ya Nigeria katika mchezo wa kwanza wa hatua ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika, mchezo ambao utazikutanisha timu hizo Septemba 12 katika uwanja wa Mkapa kabla ya kurudiana wiki moja mbele nchini Nigeria. Lakini pia kwa wakati huo huo, beki wa klabu ya Yanga Abdallah Shaibu Ninja yeye amewataka mashabiki wa klabu hiyo kukaa mkao wa kupata burudani kwa kuwa wamejipanga vya kutosha kuelekea msimu ujao, msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara wa mwaka 2021-22 ambao unatarajiwa kuanza kutimua vumbi Septemba 29 mwaka huu, huku Yanga ikishiriki pia Ligi ya Mabingwa Afrika. Ninja yeye anasema wachezaji wamejipanga kuhakikisha kwamba wanafanya makubwa, lakini pia na kupata matokeo ambayo yatawafanya watimize malengo ambayo wameyapanga, huku akisema kila mchezaji ana kiu na hamu ya kuona timu inatoa mataji ambayo imeyakosa misimu minne mfululizo, huku akitwaliwa na watani zao Simba. Ninja pia ameweza kusema hata wachezaji hawafurahishwi na matokeo mabaya ambayo yamewakosesha mataji kwa misimu minne mfululizo, misimu ambayo imepita, hivyo watapambana kufa au kupona kurejesha heshima ya klabu yao. Na wewe mfuatiliaji unaweza kutuambia kwa kikosi ambacho wameweza kukisajili Yanga na kwa timu kama Pan Africa ni sahihi kwa wao kuweza kufunga au kupata ushindi huo mwembamba. Usisahau tu kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kulike, kucomment na kushare.